Simba mimi ninachokijua kutoka kwao, wana njaa ya mafanikio ya kutaka kufanya vizuri, na kama wana njaa ya mafanikio basi inapaswa wawe wawajibikaji kuyafuata mafanikio. Mimi ninayo imani ya mchezo wa leo Simba kwenda akafanya vizuri, sio kwa sababu Bravos ni timu nyepesi au sio kwamba Simba atakutana na mchezo mwepesi, no. Kuna kitu ambacho nimekiona kwa Fadlu Davids ambacho kinanipa picha ya kuiona Simba inaweza ikafanya vizuri leo, kwa sababu wana kocha ambaye anapenda muda mwingi timu ikimbie, na sio ikimbie, ikimbie kwa malengo. Ana timu ambayo anataka aone ikiwa na mpira inakuwa deadly kwenye eneo la mwisho. Simba wanazo changamoto na wao ambazo wasipozitilia maanani zinaweza kuwa cost vile vile kwenye mchezo wao wa leo.
Ndio.
Na jana bwana, kuna sehemu nilipitia ujumbe, unajua mimi huwa mvivu wa kusoma comment, ila jana nilisoma sehemu comment, kuna mtu mmoja ngauta kaniandikia chini, akamwambia tatizo lako Chisano, unaongea ukweli sana, na hicho ni kitu ambacho siwezi kujizuia. Simba licha ya imani ambayo niko nayo kwao kwamba wanaweza wakaifunga Bravos leo, lakini Simba wana mapungufu ambayo wanatakiwa wayafanyie kazi.
Hapo ndipo penyewe sasa.
Yes. Simba ina wachezaji wangapi ambao wanautafuta mpira ukishapotea? Hilo ni swali la kwanza Simba wanatakiwa kalijibu leo uwanjani. Yaani Simba akipoteza mpira, nani na nani na nani wanawajibika kuutafuta mpira?
Novemba 30.